Chetu. Na hadi sasa katika wale wote ambao walipita katika chuo chetu tumeshachukua zaidi ya wahitimu zaidi ya 18. Na kama nilivyosema, siku ambayo tuna mipango ya kuleta ndege nyingine kubwa zaidi, nadhani siku hiyo itakapofika basi tutaweza kuwaita na kuweza kuwaeleza, na hiyo itakuwa ni fursa zaidi kwa hawa vijana kupata ajira. Lakini nipende kueleza tu kwamba mkijaribu kuangalia pia katika hapa nchi yetu tumeona mambo yameanza kufunguka sana. Mashirika mengi yameanza kuja hapa nchini, na tumeona pia hata katika shirika letu ya Tanzania pia limezidi kuongeza ndege. Hizi zote ni fursa ambazo zitahitaji vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kuweza kutumika katika mashirika hayo mbalimbali. Sipendi kutaja sana mashirika mengi, lakini nadhani kama nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkijionea jinsi sekta ya anga inavyoendelea kukua hapa nchini. Na hizi zote ni fursa. Na niliwaambia vijana sio kwamba lazima wawe tu cabin crew. Kuna nafasi nyingi sana katika sekta ya anga, kwa sababu kitu walichokisoma wanaweza kufanya katika makampuni mengi. Either ni airline, either ni ground handler. Kuna makampuni ambayo yanajihusisha na mambo ya security, aviation security. Kuna makampuni ambayo yanajihusisha na mambo ya aviation evacuation, kwa sababu wamefanya mambo ya AVMED. Kwa hiyo kote huko wanaweza wakapata nafasi endapo wataitumia vyema hii elimu ambayo wameipata ndani ya shirika la ndege la Precision Air.
Kwa jina naitwa Faustina Arnold Ndeonansia, nina miaka 25 na ni mhitimu wa chuo cha Precision kwa kozi ya cabin crew ambayo sana sana mnajua kama air hostess au wahudumu wa ndege, ambacho sio kweli, ni sisi ni afisa usalama kwenye ndege. Mimi hapa nilipo nina degree ya information system, wengi wanajua kama IT, ila kuwa cabin crew ni kitu ambacho nimetamani kwa muda mrefu, lakini sikuweza kukifanya kwa sababu ya vitu mbalimbali. Kwa sasa hivi nimeweza, nimepata chance, nimekuja kufanya hii kozi na naipenda. Hii kozi sio kwa kitu cha kuzingatiwa, ni ufaulu wa kawaida, uwe umemaliza darasa la form 4 kwa ufaulu mzuri wa English na Geography. Hauhitaji uwe mrembo, hauhitaji chochote, hapa tu akili ya za darasani.
Kuna hoja imeibuka.
Kikubwa wengi tunaosoma ni kuongeza tu ujuzi. Ajira kila sehemu zinasumbua kiukweli sasa hivi.
Naitwa Caleb Ruben. Nimeanza hapa kozi April kama mwanaume pekee ambaye nimeanza kwenye hii kozi. Mafunzo ya cabin crew ni mazuri. Yaani ni usalama. Mtu unaposikia, yani sisi hatusemi ni mhudumu wa ndege, tunasema ni safety officer wa ndege ambaye anahakikisha usalama katika ndege inaposafiri. Kwa hiyo unapomwona mhudumu wa ndege, yani unapomwona cabin crew katika ndege, yule ni safety officer ambaye anakuhakikisha usalama hata ndege inapopata ajali, inapopata hitilafu, anakuhakikisha upo salama, upo salama kabisa. Kwa kweli mafunzo haya ni mazuri, ni bwana, yani tunafundishwa vitu vingi sana kwa masuala ya ndege, tunafundishwa mengi sana. Kwa hiyo mimi mafanikio yani katika huu cabin crew nategemea ni kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli changamoto ni ngumu, changamoto ni ngumu kuwa mwanaume peke yako darasani, lakini ndio hivyo, kilichokuleta ndio hiko hiko kifuatilie. Nimekuja kusoma na mimi namshukuru Mungu nimeweza kumaliza salama, na nawashawishi wengine wakiwa wanakuja kusoma, hata kama wakiwa peke yao, jinsia ikiwa wao tu, wajitahidi kulenga kitu ambacho kimewaleta pale.